Kutubu ni kufanya azimio kali la imani la kutoka katika mfumo wa kiburi na uasi na kugeuka kuja kwenye mfumo wa unyenyekevu na utii kwa mamlaka zilizowekwa. Hiyo ndio toba. Toba sio kuungama, unajua nisamehe, najua nilimpitia binti sijui nikapitiwa pitiwa. Toba ni badiliko la kitabia linaloambatana na matendo yanayoonyesha ulivyoshuka. Yesu amesema kwamba anayejikweza atashushwa, anayejishusha kwa hiari atakwezwa. Ndio kipindi hiki cha corona. Kiburi na uasi unaokithiri duniani, kabla Yesu hajalinyakua kanisa lake, anaachia hukumu ya kudhibiti. Na hiyo ni kwa neema. Hata hiyo tasema sasa, unataka kusema watu wanaokufa na corona ni waasi? Sina maana hiyo. Kila pigo aliloachilia Mungu liliua waliomo na wasiokuwemo kwa sababu ya makosa ya viongozi. Kiongozi yeyote wa kiroho, wa kidini, wa kiimani, kama umekuwa kizibo cha kuzuia watu kukutana na Yesu Kristo kibinafsi, Yesu atakuzibua. Sio kuzibua kwa lugha yenu ya mtaani. Ataondoa hicho kizibo, atakuondoa. Sio kukuondoa kukuua. Kwani kufa ni nini? Utasahaulika kama hujawahi kuwepo hata ukiwa hai. Mungu anatafuta viongozi wa kimaadili, wenye imani safi, wanyenyekevu, ambao wako ni watumishi na wanaotafuta neno la Kristo la kuokoa na kuponya na kubadilisha maisha ya watu. Mungu anatafuta viongozi hao. Wengine ni chumvi iliyoharibika ambayo haifai kutumika, ni ya kutupwa jaani. Na kweli hii ni ya viwango, na huna unavyoweza kuipangua. Hata ukitaka kupotosha haipotoki. Mtu mwenye sikio la kusikia neno la Kristo inaingia moja kwa moja, haihitaji tafsiri ya nyongeza.